Ali, mnazomewa kwa sababu sasa hivi Young Africans mnatazamwa kati ya timu ambazo zina uelekeo mkubwa barani Afrika kwa potential mliokuwa nayo, hata mwendelezo wa matokeo yenu hivi karibuni yamekuwa akisuggest hivyo. Inawezekana ufinyu wenu wa malengo mliokuwa mmejiwekea msimu hapa kwamba tunataka tu lengo letu ni kufika hatua ya makundi, pengine hiyo nayo imefanya wachezaji wakaona kwamba pressure yao kubwa zaidi ni hapa kutafuta kufuzu kwenda makundi, kwa sababu ndo target ya viongozi tufike makundi, kiasi kwamba mkajipelekea nguvu yenu inaonekana kwamba Silver Strikers ionekane kama ndo wa size yenu kuelekea kutimiza ndoto zenu kuliko mngeweka malengo makubwa huko mbeleni. Ni nyinyi wenyewe mmejitengenezea hii pressure ambayo imewapalia hadi kupoteza mchezo wa away.
Kwanza niliweke vizuri hili. Kufungwa sisi mchezo wa kwanza wa ugenini si jambo la ajabu. Linaumiza, lakini si jambo la ajabu kwenye football. Kuna karikodi hapa mnakaficha, sijui akasemwaje, sijui anakasahau. Wakati hawa watani zetu hawa wamedominate mpira wa ndani miaka 4. Si ndio? Miaka 4. Si ndio?
Ndio.
Kuna miaka miwili hakucheza group stage ya Champions League. Uongo kweli?
Ya, ile ya Jwaneng Udisongo.
Na Rudi Songo. Miaka miwili walitolewa hatua za awali. Miaka hiyo rekodi inafichwaga, unajua hiyo.
Miwili.
Na yote walitoka ugenini wakiwa na uhakika.
Wanafichwaga hiyo kwamba hii bwana hawa kimataifa kiboko, lakini 2 years kwenye miaka yao minne ya kutawala hawakucheza group stage.
Na walikuwa wanatolewa nyumbani. Sasa mechi ya UD Songo ilikuwa hapa 1-1, kule bila bila.
Na walikuwa wanatolewa nyumbani.
Lakini kwako wali unaona ni kichaka cha kujifichia hicho.
Sasa no, yani maana yake ni kwamba no, sio kichaka, ndio maana nikasema inaumiza kufungwa. Lakini inapokuja Champions League brother, dakika zinakuwa 180 sio 90.
Ndio.
Yaani haijalishi ni mpinzani namna gani, dakika zinakuwa 180 sio 90. Sasa hivi hapa mimi mjadala huu nimeuchukulia very positive kwa picha kubwa ya mpira wa Tanzania. Timu za Tanzania 4 sasa hivi zinakwenda away na zinaona aibu kupoteza kwenye Champions League. Ni jambo kubwa kwa nchi hiyo.
Maendeleo makubwa sana.
Unaelewa sio? Hiyo ilikuwa ni mentality ya North.
Yeah.
Watu wa kaskazini kwamba tunakwenda kwenye mazoni mengine huko, sisi tunashinda tu. Sasa hivi timu 4 za Tanzania zinakwenda away na zinaona aibu kupoteza mechi ya away. Miaka michache nyuma hapa ilikuwa ukienda away unaomba usifungwe nyingi. Uongo kweli?
Au draw ndo ushindi.
Sure. Au draw unarudi unajipongeza. Lakini sasa hivi ukifungwa unaona aibu. Hii kwa upande chanya ni mafanikio kwa mpira wetu wa Tanzania.